Jinsi gani unafungua akaunti yako ya cryptocurrency, sawa? Kwa mfano umeangalia video yetu YouTube hapa, kwa mfano uko na view hii video ambayo ina maelezo cryptocurrency ni nini, ambao kwa watu wengi ambao wengi hawajui cryptocurrency ni nini, shuka hapa chini, click hapa kwenye more, sawa. Kisha click kwenye more hapa, itafungua hii option hapa, utapata kuna link mbili, kuna moja ya kufungua account, kuna nyingine ya kujiunga na group letu la Telegram ambalo linafundisha kuhusu mambo ya crypto na forex trading. Kwa ni vizuri pia ukajiunga na group letu, itakusaidia zaidi kwa sababu kile ninachokipost kitakuwa kinaingia kwenye group, kwa utapata update ya haraka haraka Telegram, sawa. Kwa ukisha click hapa, utaklik hiyo link ya kufungua account, itakufungulia hii page, ambayo hii page kama unavyoona kuna reward hapa ya gift na maelezo mengi kuhusu nini unachokifanya. Kwa hiyo unachokifanya wewe sasa hapa utaklik neno claim gift, claim reward. Ukiklik claim reward itafunguka upande huu hapa. Rahisi zaidi, tumia Google. Sawa, kama una Google au kama una Apple, tumia Google au Apple, itakuwa rahisi zaidi kufungua kwako. Kwa hiyo utaklik hapa kwenye Google. Ukiklik kwenye Google hapo itakuconnect na akaunti yako, utai assign kila kitu, yani utaipa access then itaendelea. Kwa kisha ikishafika, ukisha accept mambo ya Google na kila kitu, itakuomba udownload app ya Bybit kwenye Google Play Store. Kwa utaenda kwenye Google Play Store au Apple Store, uta download hiyo app. Ukisha download hiyo app, uta login kutumia tena Google. Sawa? Kwa ukisha download app yako ya Bybit kutoka Google Play Store, ambayo hiyo app itaonekana kama hivi, itakuwa inakuonyesha sasa jinsi ya kuzitumia na kila kitu. Lakini hiyo app kwenye Google Play Store inaonekana kama hivi. Kwa app yako inaonekana kama hivi kwenye Google Play Store, hii hapa. Hii ndio app ambayo utaidownload. Kwa hiyo inakuonyesha hapo Bybit, buy Bitcoin and crypto. Sawa, hii ndio app ambayo inatumika. Kwa hiyo app yetu hapo ndo kama hivi, ambayo ina option nyingi. Unaona kuna trading bot, kuna vitu vingi sana ndani yake. Sawa, kuna vitu vingi sana ndani yake ambavyo ndani yake hapa kama unavyoona hapa kuna earn, kuna kuinvite using rewards, kuna copy trading, kuna trading bot. Kwa hiyo hapa leo nataka niongee tu jinsi ya kudeposit na ya kudeposit pesa yako ili uweze kununua crypto. Kwa hiyo utakuja hapa chini kuna sehemu kumeandikwa asset. Hapa chini kumeandikwa asset. Ukija hapa kwenye asset utafungua utabonyeza asset. Kisha kwenye asset inaonekana kama hivi, hii account ina zero. Sawa? Kama unavyoona hapa kuna account za aina tatu. Sawa. Kuna account ya funding, kuna account ya spot, kuna derivatives. Account ya funding ni ile account ambayo inakuwa inatumika kuinvest, yani kwamba unataka kununua tu crypto kwa ajili ya kukaa kwenye account yako kwa muda kadhaa unaotaka wewe. Na kwenye hii account ya spot hii unaenda kuitumia kwa mfano kama unataka kufanya trading na vitu vingine ambao nani. Lakini kwa account pia derivatives hii ni kama unaenda kutrade kutumia MT4 kufanya trading zako mwenyewe. Kwa hapa ni maamuzi yako. Kuna maamuzi ya aina tatu. Kuna maamuzi ya kuspot, utatumia inside kwenye hii app kuna option ya kutrade au nitakuja kuzielezea kwenye video nyingine. Na kuna account ya funding ambayo hapo unanunua tu crypto. Sasa kwa hapa ndani kuonyesha jambo moja. Tunataka tununue crypto. Kama nilivyoelezea mwanzoni kwamba sio lazima utrade. Hii unaweza kununua tu crypto zako kama kuwekeza. Kwa mfano kwa wale watu ambao labda wanakuaga wana vikoba au nini ambao mnaweka kwenye vikoba labda mtumie Disemba au vitu vingine. Kwa unaweza kutumia hii account kwa ajili ya kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo kwa mfano ukiingia hapo kwenye funding utakuta hapa cryptocurrency nyingi zimeorodheshwa hapa. Kila crypto ambayo unaitaka wewe. Sawa? Sasa kama nilivyosema mwanzoni, wewe fanya research yako ambayo utajua crypto gani ni nzuri ambayo unahitaji wewe kuinunua na zinakuwa zina price tofauti tofauti. Sawa? Sasa kwa hapa kwa mfano kama mimi nataka baya kununua tuseme Bitcoin au USDT au Ethereum. Ninachokifanya ni kitu kimoja, nabonyeza kwenye kwa mfano Bitcoin. Sawa? Na kama nilivyowaambia mwanzoni, huhitaji kuwa na mamilioni mingi kwa ajili ya kununua hizi hizi token. Hizi token zinanunuliwa kwa hela tu ya USD kawaida, na unaweza kudeposit muda wowote saa yoyote. Kwa jinsi ya kununua crypto hapo, unakuja tu hapa, sawa, una click one click buy. Hii one click buy ukishai click itakupeleka upande wa hapa, unataka kununua kwa USDT ngapi, USD ngapi, sawa. Mfano mimi nataka kununua za USDT 10 labda, sawa. Itaniambia hapa amount ya ngapi nitazipata, sawa. Unaona hapa ni uta receive 0.0015630 Bitcoin kwa dola 10. Kwa hiyo ina maana sio lazima uwe na hiyo Bitcoin nzima au nini, hapana, ni hela yoyote. Kwa unaweza ukaamua wewe kila mwezi unanunua shilingi ngapi. Kwa jinsi ya kununua sasa, unakwenda hapa, ukishabonyeza hapa umenani, kuna sehemu kuita, kuna sehemu ya auto invest. Auto invest ni kwamba unaweza ukaamua labda kila mwezi unanunua labda coin kiasi fulani kulingana na coin uliyoichagua. Kwa mfano ukichagua hapa auto invest kwenye hii nani, itakuuliza unataka kununua kutumia nini, sawa eh? Kwa hiyo amount utaiweka hapo na nini na nini na nini, lakini hapa hatuko kwa ajili ya hiyo, tuko kwa ajili ya kugundua kwamba unafanyaje. Kwa hiyo tunaenda kwenye upande wa kununua kawaida. Kwenye kununua kawaida hapa sasa, ukishamaliza kuweka amount ambayo unataka kuinunulia, unabonyeza hapa chini next, hapa kwenye next. Next itakwambia unataka kununua kutumia program gani. Yaani unataka kutumia kadi, unatumia Google Pay, unatumia hivyo. Kwa watu wengi ningewashauri mtumie kadi. Kwa ukitumia hapa bank card, najua watu wengi tunayo, kuna kampuni za simu pia zina offer hizi nani. Kwa mfano ukiwa kama unatumia Airtel au M-Pesa au Safaricom, whatever unazotumia, unaweza kununua. Kwa unasema buy with USD. Kwa unahakikisha kadi yako ina hela ambayo umeikadiria kwa USD 10, kwa mfano kama kwa Tanzania ni almost 27,000. Hapa kadi unaweza kutumia, unaweza kununua kadi kutumia nchi kama United Kingdom, Korea na nchi zingine, sawa eh? Kwa hiyo uta cancel hii, utaingiza details zako za kadi hapo. Ukishaingiza details zako za kadi tu utaingiza jina la kwanza, la pili kwenye kadi, kadi number, expiry date na nini na nini na nini. Ukishaingiza vitu vyote unaenda kununua. Sasa kwa watu ambao hawajui hivi vitu unavipataje, labda nionyeshe kadi nikoje na unajuaje hizi details. Kwa mfano kuna wengi hawajui CCV number inapatikana vipi, kwa hii CCV number na tarehe na month, sawa. Naenda kuwaonyesha kwenye kadi unaipataje hii kitu. Sasa kwenye kadi yoyote ya Visa card au Mastercard inakuwa na hizi namba, inakuwa na jina, sawa. Utaikuta sehemu hapa, utakuta hizi namba, sawa. Alafu mwezi na mwaka wa expiry date itakuwa hapo, lakini nyuma ya kadi kuna kuwaga na hizi namba tatu, hizi ndo CCV number, sawa. Kwa hiyo kadi kawaida inakuwa na hizi hapa, ona hapa wameelezea vizuri kwamba CVC number iko nyuma ya kadi, lakini jina la kadi hilo hapo, jina la muhusika wa kadi ni hilo hapo, kadi namba ni hii hapo. Kwa hiyo hiyo ndio jinsi unavyopata details za kujua sisi nani kadi yangu ikoje. Kwa hiyo kwa wewe ambao unatumia labda kadi ya M-Pesa au kadi ya Airtel Money, pia wanakuwa wametoa hivi vitu, kwa hiyo utakaviona pale utakaoviingiza. Kwa hiyo unachotakiwa kuhakikisha ni kwamba kadi yako ina hela ya kutosha ya kuweza kufanya hiyo transaction, then unaingiza zile detail hapo. Then unaingiza zile details zako hapo. Ukishaingiza details zako hapo, unasema I understand, hapo una agree, sawa. Kuna kasehemu hapa kanasema agree hapo, then unasema continue. Kwa hiyo ukisha agree tu hapa na details zote ziko zimejaa, ukisema continue basi inaenda kuchukua hela kwenye kadi inakata, then pesa yako inakuwa imeingia kwenye nani, utakuta hapa ina baada ya kama sekunde kama dakika moja nakuta pesa yako imeshaingia kwenye Bitcoin. Lakini pia kama unataka kufanya investment na umechagua kutumia kadi, sawa. Oh, sorry. Ukishaingiza kadi huwa ina details wanakuwa tayari umeshaziingiza kwenye service yako. Next time ukija unakuta details zako zipo. Kwa kisha auto invest tena hapa Procedure ni ile ile, utachagua labda kila baada ya muda fulani yake shilingi ngapi. Kwa mfano hii dola 10, sawa. Oh, sorry, hapa kwa mfano umechagua USDT, labda kwenye akaunti yako ya USDT na labda ulivyo deposit umedeposit kwenye hela kwenye katikati ulivyo deposit, labda umekuwa una kwenye USDT yako ndo unaingiza pesa. Kwa hiyo unaweza ukaamua uinvest kila baada ya muda gani shilingi ngapi kwenye coin gani. Kwa hiyo ndio ina auto invest inapokuja. Kwa hiyo utachagua kwenye auto invest labda kila baada ya wiki moja ingize labda dola 1 au dola 10 au dola ngapi, utachagua wewe mwenyewe. Kwa hivi ndio jinsi ambavyo unaweza kutumia hii nani. Lakini naomba kila mtu anapopata huu muda, hii auto saving inasaidia zaidi kwa mtu ambaye anataka keep nani yako. Kwa hiyo ukachagua hapa auto saving, sawa, uta agree then utaendelea na procedure zinavyokuambia, utakwenda. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ambavyo inakwenda. Kwa hiyo guys, hizi issue sio ngumu kama watu wanavyosema. Kwa hapo unaweza kununua token yoyote unayoitaka, yoyote yani. Yoyote, zote zimeandikwa hapa. Zote zimeandikwa hapa, sawa? Na mimi ningeshauri kwa mtu ambaye una mtaji mdogo, usinunue hizi token zenye bei kubwa, sawa? Usinunue token zenye bei kubwa. Kwa mfano ukibonyeza hapa home, ukija hapa kwenye home, sawa, ukibonyeza hapa home itakuja hii page. Ukishusha, ukiwa unapandisha juu hii, utakuta kila coin na thamani yake. Mfano hii coin inayoitwa zero hapa, hii zero, sawa, unaona imepanda mara 100 na kwa hiyo ina maana kama tulikuwa umeweka dola 100, ina maana ungekuwa dola 200 kama ulinunua hii. Kwa hivyo hivyo na hizi nyingine ziko hivyo hivyo. Kwa hiyo kila moja ina nani zake na structure zake ambazo unazifanya, ambazo hivi tutakuja kuviongelea na kuonyesha tu kwamba hivi vitu vinafanyaje kazi. Kwa hiyo wewe mwenyewe ukisha download utapata. Kwa hiyo ukiingia hapo kwa derivatives utakuta price zake zilivyo, kila coin inauzwa shilingi ngapi. Mfano hapa USDT wamezingiza kwenye USD, kwenye Bitcoin kwenye USDT, yani maana USDT ndio main currency ambayo ina identify coins zingine. Kwa hiyo unaona wanapewa thamani kulingana na kwa mfano leo unaona Bitcoin hapa thamani yake ni hapa. Leo thamani yake ni 65,000, USDT ni 3,100, hiyo Solana hiyo. Kwa hiyo hizi zote the price. Kwa hizi price unaona kama hii haijafika dola 1, hii ambayo ni Dogecoin haijafika dola 1 bado, iko 0 point something. Kwa hiyo kuna coin nyingi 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 sana, yani nyingi sana nyingi sana. Umeziweka thamani kwa kupitia USDT, ambayo USDT kama nilivyokuambia ina thamani haipishani sana na dola. Kwa hiyo ina maana unaona kama ukinunua kwa mfano, kwa mtu alinunua labda hii Popcoin, unaona imepanda kutoka kiasi hicho hicho niko hii. Kwa hiyo jinsi ya kuangalia pia unaweza ukaclick kwenye coin yoyote ambayo unataka kuiangalia, ukajua imetembea muda gani. Kwa hiyo hizi hapa juu ni time frame. Hizi hapa juu ni time frame, ni 4 hours, 1 day, 1 hour, 15 minutes inavyokwenda. Kwa hiyo kwa mtu ambaye una knowledge ya forex ingekusaidia zaidi. Kwa mfano unaona hapa kama tarehe 16 mwezi wa 4 hii coin ilikuwa inachukuliwa kwa 0.0781, lakini leo tarehe 5, sawa, tarehe 5 mwezi wa 6 imepanda mpaka 0.6, maana yake ime times karibia mara 100 na sawa. Kwa guys, hivi vitu vinawezekana, hizi investments zinawezekana. Usiogope kufanya hizi, kuogopa kuangalia hizi currency, uangalia na unaweza kufanya vipi. Tutakuja upande wa kutrade na hapo nitakuonyesha hizi kutrade na trade vipi, lakini leo nitakuonyesha unaweza vipi kununua hizi asset zikakuingizia hela. Yani unapokuwa na hela nyingi, kwa mfano unanunua dola 1,000, kama mtu ungenunua hapa coin za dola 1,000 hapa, maana leo ungejikuta na dola 2,000 sasa hivi, sawa. Na huu ni mwezi uliopita tu, sawa. Kwa hiyo kwenye currency ya cryptos sio lazima uwe unafanya trading. Hii unaweza ukanunua tu ukaziweka. Kwa hiyo hizi ni market, chunguza tu, wewe pita tu, fuatilia hizi nani, click hizi nani huku chini home au kwenye market, au kwenye derivatives, ziangalie zinavyo nani. Kwenye kutrade sasa ni hapa ambapo utaklik kwenye trade, unaweza ukaamua kununua ikiwa bei chini unanunua, alafu ikifika mara juu inashuka hivyo. Kwa hiyo unaamua wewe kwamba uuze muda gani. Kwa hiyo unapokuwa unauza na kununua, sio lazima kwamba ingie kwenye trade, ni kwamba ni hapo unasema kwamba kwa mfano price ikishuka kiasi fulani, mfano hii ni market jamani, niko hapa hapa, kwa unaweza kununua ukauza ukafanya nini. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nitakuja kukuelekeza baadaye. Leo nataka nisikuchanganye sana, uone tu kwamba unaweza kununua hizi coin muda wowote unaotaka wewe na ukaingiza kipato chako vizuri tu uka nani. Kwa hiyo kuna coin nyingi sana nitakuja kutoa, nafikiri video inayofuata sasa hivi nitaongelea kuhusu coin moja moja, nitadefine coin moja moja kuona kwamba zinapandaje zinashukaje kutumia kwenye hapa kwenye trading. Kwa hiyo guys, tuko pamoja anytime. Naomba nitaendelea kutoa videos kwa ajili ya kukupa uelekeo mzuri na kukuassign kwamba ufanyeje kwenye hivi vitu. Asante. Lakini pia hata wewe mwenyewe unaweza kuingia kwenye YouTube ukafuatilia Google, ukagoogle kuangalia hivi tunakuendaje. Unaweza ukaingia Bitcoin, ukaingia YouTube ukasearch Bitcoin prices, na ni market inasemaje, Ethereum market inasemaje, USDT market inasemaje, yani unaangalia yoyote ambayo unaitaka wewe. Kwa hizi coin ziko nyingi sana, ziko coin zaidi ya 9,000. Sawa, eh? Lakini kwenye makampuni mengi nachagua coin 100 bora au 200 bora ambazo zinafanya vizuri ndo naziweka katika nani. Kwa hiyo hii ni nani nzuri sana, lakini pia unapenda kununua coin, angalia market cap yake ikoje, ili iweze kusaidia kujua hiyo market hiyo coin ina uzito gani na watu wameichukuliaje. Kwa hiyo guys, anytime, shukrani sana kwa kunifuatilia, nitaendelea kutoa video zaidi. Tuko pamoja.